Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Inawezekana kwako ni asubuhi ya alfajiri, amu kumwambie Mungu asante. Ikiwa ni mchana, sema mumwambie Mungu asante. Ikiwa ni jioni uko Australia, piga magoti ukamwambia asante, maana Mungu anaishi, maana yeye ni mtakatifu. Tumeona wengine wakuweza kuamuka, kuna wengine wamelala lakini hawakuweza kuamuka, majina yamebadilika kuwa marehemu. Kuna wengine ambao tumepewa taarifa au tumejionea wenyewe. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, maana tunalala usingizi. Kuna wengine wako hospitalini wamelalia vitanda hivyo hivyo ambavyo inawezekana na umekilalia, lakini ya kurudia nyumbani alibadilishia majina hapo hapo, majina hapo hapo kitandani. Lakini wewe ambaye umeweza upona na ukarudia nyumbani ulitoa nini? Ni kwa sababu ilikuwa bora zaidi kumuzidi, itakuwa ni uongo, ila ni kwa neema nafasi za Mwenyezi Mungu. Basi muda huyu ambao unaubakiza kuisha hapo ugeneni, mtoto wa Mungu, uweze kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia asante na kubali kukaa mbele zake. Na ndio maana ninakualika basi kwa moyo mnyenyekevu, twende tumwambie wewe ni kweli mtakatifu, unaishi. Asante kwa kuweza utuwezesha kuifikia saa hii, kuiona siku ya leo, maana ni kwa neema na fadhili zako. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini chini ya miguu yako Bwana, tukisema asante. Asante Baba yetu, tumeelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako, maana tukuwa bora kuliko wengine ambao wamebadilisha majina yao, ila ni wewe imekupendeza tuione siku ya leo, na ndio maana tunaitukuza jina lako Bwana. Ni heri uongezeke Jehova Jire, ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe juu nasi tushuke, maana unaishi wewe peke yako ni mtakatifu. Asante kwa pumuzi, asante kwa muda huu, asante Bwana kwa pambazuko za leo, asante kwa jioni ya leo, asante kwa mchana wa leo, asante kwa asubuhi ya leo. Tazama watoto wako wanakurudisha shukurani wakisema asante Baba, maana wameelewa kwamba kuishi, kulala na kuamuka ni kwa rehema, ni kwa fadhili zako. Na ndio maana tena mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kabisa chini kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba rehema. Tunaomba Bwana Yesu, peleleza mioyo yetu, tunaomba mulika mioyo yetu, tazama uangalie, inawezekana tumeukosea katika mawazo, matendo, fikiria. Tunaomba basi tufinyange, tuoshe, tutagase, fua mioyo yetu, nasi tutakuwa salama. Na uleta moyo wangu binafsi. Yesu, najua kulala kwangu na kuamka kwangu, unaifahamu hudumu uliyoweka ndani yangu, na kusitazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Tazama Bwana, fikiria zangu, mawazo yangu, mipangilio yangu, upeleleze Bwana kama nimeukosea. Moyo wangu uko wazi, unaufahamu kuzidi ninavyojifahamu. Unajua kulala kwangu, kutembea kwangu, kuongea kwangu na kunyamaza kwangu. Yesu, basi naomba mara ambapo kuna upungufu, moyo wangu uko wazi, nifinyange, nikanyange, nitakase, nami nitakuwa huru. Asante Bwana Yesu, nije mbele zako bila lawama, ili Ibilisi asipate neno la kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Ila nina neno moja nitazidi kuomba wakati nabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu.
Nifundishe njia zako na kushika kanuni yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu ambaye na yeye amekubali kuanguka kifudifudi, naomba rehema, anafanya toba na msamaha. Yesu, naomba ukamrehemu, ukamuoshe na kumtakasa, musafishe Bwana Yesu, takasa moyo wake, ufue moyo wake, maana amekubali, amechoka, ameona dhambi kiandamana naye, ameona uovu kiandamana naye, na leo amechukua maamuzo, amekubali kuanza upya, amekubali Bwana ukuwe Bwana na Mwokozi. Na ndio maana ninakusihi Bwana Yesu, nakusihi kwa ajili yake, naomba Bwana ukafute jina lake katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, ukalihamishie katika kitabu cha uzima, maana ya kale yamekwisha na mapya yameanza, na umujaze Roho Mtakatifu hata hapomuwezesha kuendelea katika safari ya ulimwenguni, safari ya kuelekea mbinguni, atakapoweza kumshindia, atapoweza kumsaidia wakati anapopungukiwa, atapoweza kumtia nguvu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Basi niko mbele zako muda na saa hii, sio kwa ajili ya utukufu wangu, wala sio kwa ajili ya mazoezi, au sio kwa ajili nionekane mimi, ila uonekane katika neno lako. Ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu, na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niroweshe kwa Roho wako, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nyunyuzia midomo yangu. Karibu Bwana Yesu, amia ndani yangu, ufanye huduma yako utakavyo. Na ndio maana tanda neema juu yangu, wamwangaza na malaika wako wazunguke mahali hapo na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo, neno la leo, yule yote atapokutana nalo, iweze kumtia nguvu, iweze kumletea matumaini, iweze kumwamsha tena. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na haribu kila ngome na mpangilio wote ya shetani, ivunjike na uteketezwa. Chochote kinachoweza kuzuia neno lako Baba na kiharibu, ikiwa ni roho za anga Ibilisi anayotumia, na haribu, na tuma damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikateketeze na kuvunja na kuharibu. Maana Ibilisi na utawala wako wote na mamlaka yako yote na wamalaika wako wote hawana na mamlaka, hawana na uwezo wa kuweza kuzuru huduma hii, wala kumzuru msikilizaji wangu mahala alipo katika muda na saa hii. Maana mbinu zako zote na ujanja wako wote vimefungwa kabisa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina Rabasaka likondorobosika tarabasaka likondorobosika, jina ya mfalme wa wafalme, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Basi na siku ya leo tunaenda kusikia kwamba heri wewe ambaye umemtumaini Mwenyezi Mungu, umeweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, unamcha Mungu, unatenda mema, unajitenga na uovu, unaogopa uovu. Maana unapokimbia uovu unamkimbia shetani, maana unaposogelea uovu unamkaribisha shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Yesu anakuambia kwamba anampenda, anawapenda wale ambao wanampenda. Basi na ukaribisha katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Sira, kitabu cha Sira, kitabu cha Sira, kitabu cha Sira sura hiyo ya 34. Nitasoma mstari wa 14 hadi mstari wa 20. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema kumcha Bwana. Wamchaye Bwana wataishi, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Amchaye Bwana hatakuwa na woga, hawezi kuogopa, kwani Bwana ndiye tumaini lake. Heri mtu ambaye anamcha Bwana, maana anatazamia yeye amtegemeze. Bwana huangalia kwa wema wale wampendao. Yeye ni ngao imara na tegemeo na tegemeo lao thabiti. Yeye ni kinga yao mbali na upepo mkali, ni kivuli chao wakati wa jua kali. Yeye huwalinda wasijikwaye, huwasaidia wasianguke. Bwana huwajaza mioyo furaha na huyatia macho mwanga. Yeye huwapa watu afya, uhai na baraka. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Bwana kuwapa watu wake furaha, kuwapa uhai na baraka. Baraka heri aliyobarikiwa na Bwana. Hajabarikiwa na mganga wa chenyeji, hajabarikiwa na washirikina. Lakini nasema kwamba heri wewe ambao umebarikiwa na Bwana, na heri wewe ambao unamcha Mungu, unajitoa, unajiachilia, unawasogelea watoto wa yatima, unasogelea hao ambao wametengwa, hao ambao wametupwa kwa moyo mnyofu na ukiwa na furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Heri wewe ambaye una moyo wa huruma, una moyo ya kuwaonea huruma wanaoteseka, walio katika shida. Unaonea huruma maskini, unaonea huruma hawa ambao hawana wa kuwasaidia. Mtoto wa Mungu, tukiambiwa kwamba neno hili linakuja kutusaidia na kutuongezea nguvu tena kwa wale ambaye wanamtegemea Bwana, wanamtumaini Mwenyezi Mungu, au kwa wale ambaye Bwana ndiyo mwokozi wa maisha yao. Maana tumaini lao liko kwa yeye anayewaokoa. Wewe umeweka tumaini kwa nani ambaye ataweza kukuokoa wakati wa tabu, wakati wa shida, wakati wa zoruba? Umeweka matumaini wapi baba, kaka, kijana? Ni nani ambaye unamtumaini? Hata ukikuwa kitandani, hata ukiwa hospitalini, hata uko mgonjwa kabisa, hali yako ni ngumu, hali yako uko katika hali ambayo unasema kwamba ni hali ngumu kabisa, mahali ambao adui na furaha yake kuona ikitazama. Umeweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, unakaa na furaha, na tena wewe ni mgonjwa na tena haujitikise, lakini furaha imejaa ndani yako, maana kwa sababu umeweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Haujaweka matumaini kwa binadamu, haujaweka matumaini kwa mizizi au kwa mganga wa kienyeji. Ole kwa wewe ambao umeweka matumaini kwa mahirizi, umeweka matumaini kwa mahirizi ambayo umeyavalia, ambayo umeweka ndani ya duka lako, ambayo umeweka ndani ya nyumba yako, ambayo umejenga yako nyumba yako, ambayo umeweka chini ya kitanda chako. Ninasema ole, ole. Maana yake hayataweza kukusaidia wakati wa zoruba, hataweza kukusaidia. Hautaita nisaidie Baba, hautasema nisaidie. Hili itaweza kukujibu, hili itaweza kukusaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana leo ninakupa moyo wewe ambaye Bwana ndio matumaini yako. Yeye umeweka matumaini yako kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwamba heri mtu ambaye anamcha Bwana, maana anamtazamia yeye amtegemeze. Umetegemea msaada kwake, unatumaini kwake, unamsubiria kwa furaha, kwa unyenyekevu. Haijalishi unapita katika changamoto, katika tabu, maana tulipo hapa duniani ni lazima yote yapitie. Yesu aliyasema wasiwasi, akawaambia katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari yule wa 33, anasema ni kweli majaribu mtakumbana nayo ulimwenguni, shida na tabu, lakini jipe moyo, maana Yesu ameshinda ulimwengu. Alikubali kupigiliwa, alikubali kuchomwa mkuki. Lakini ukisoma ule Injili ya Ya Mathayo 28 ule mstari wa 18 anasema Yesu, nimepewa mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni, duniani na chini ya dunia. Mwende mkafanye watu wote, kila kiumbe kuwa mfuasi wangu, kuwa mfuasi wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Nani aliyo na mamlaka yote? Nani aliyo na uwezo mbinguni? Nani aliyo na uwezo chini ya kuzimu? Nani aliyo na uwezo hapa duniani? Haleluya! Lakini kwa nini tungali na mchanganyiko? Tungali tunasema tunampenda Mungu, lakini hirizi siache, hirizi siache, uzinzi siache, uongo siache. Tukubali kubadilika, tukubali Yesu atutengeneze, tukubali kumrudilia Kristo, tukubali kuamuru kubatana naye, abadilishe maisha yetu, atufanye kuwa viumbe vipya. Na ndio maana anawalinda. Baraka zio kwa wale ambao wamchaye, baraka na uhai, walio na uhai wa kudumu, walio na afya ya kudumu ni wale wamchaye Bwana, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Maana mahali popote wanapokuwa wanakuwa na furaha, hata kimwili kitoweka, wanajua watamuona Mungu, watamuona mfalme, watamuona mkombozi. Maana yake wanaelewa, wanatambua tena hapa mimi ni mgeni, na wanaelewa kama ni wageni, wanaelewa. Maana ikiwa unampenda Mungu, maana ikiwa wewe ni mcha Bwana, ni mcha Kristo, unaelewa kwamba kwanza kama hapa ni uko mgeni. Na ndio maana ninasema kila mara, ninasema mimi niko katika safarini. Hapa sio kwangu, hapa ulimwenguni sio makao yangu, hapa ulimwenguni sio makao yako. Ibilisi asikudanganye, na ukielewa hilo utanyenyekea na utaenda kunyenyekea mbele ya wengine. Hautaleta majivuno, hautajikuza, hautaona kwa sababu cheo uko nacho au kwa sababu fedha uko nacho, uko nazo, cheo uko nacho, ako fedha au elimu uko nayo, hautawadharau wengine na utanyenyekea. Utaona kwamba wote tunalingana, maana yake safari ni moja. Safari ni moja, maana yake mauti, wote lazima onje mauti. Na ndio maana heri wale wanaomcha Mungu, naye Mungu atawapa uhai wa milele. Maana yake Yesu ndiye alisema kwamba hata mbegu isipoanguka kwenye udongo haiwezi kuzaa, hawezi kuzaa tena mbegu zingine. Lakini mtoto wa Mungu tunaitwa kutenda mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ulimwenguni. Tunakubali kumtegemea Mwenyezi Mungu, yeye akuwe kinga, yeye akuwe msaada wetu wakati wa jua kali, akuwe kivuli chetu wakati wa zoruba, akuwe kinga letu wakati wa mashambulio. Tumwite Baba, tumwambie Yesu mkombozi, tumwambie wewe ambao umepigwa msalabani, umwambie Yesu, ulipigiliwa kwa ajili yangu, ulichomwa mkuki kwa ajili yangu, usiniache kamwe, nishike mkono, usiniache niterereze, usiniache nianguke, usiniache niangamie. Maana tukianguka katika dhambi ndio mauti, dhambi ndio mauti, na tunaishi, lakini kuna ambao wanaishi tena walishakufa. Maana wanatembea lakini ni mauti, kwa sababu amekana Kristo, kwa sababu hamwamini mfalme wa wafalme, hawamwamini mkombozi. Maana wameona kwamba maisha yao ni uovu, wamekubali dunia, wamechagua upande wa dunia kuliko kumchagua Kristo. Wamechagua kujifurahisha, wamechagua kufurahisha miili. Ndio maana wengi wameamuru kuwa makahaba, ndio wengine wameamuru kuwa mahomo, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Wengi wameiga tabia na wasiokuwa na tabia hizo. Ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora. Na ndio maana ninakwambia mtoto wa Mungu, simama imara, endelea kuangalia imani yako, endelea kuomba Mungu akujaze mafuta mabichi, akupe nguvu mpya, ili kuweza kuelewa nyakati ambazo tunazifikia na nyakati tunazielekea, na nyakati tunazielekea zinaomba kumcha Bwana, zinaomba kuwa imara kabisa, kukua kiroho na kuomba katika roho na ukweli. Haleluya! Kila mara ninasema kitu Ibilisi na kiogopa ni maombi. Ibilisi Akikunyang'anya muda wa kuomba, tayari apata kuwa amekukamata kabisa. Akichukua muda wako wa kuomba, akikuzuia kusoma maandiko matakatifu. Neno la Mungu ndiyo uzima. Mtoto wa Mungu, mara ngapi unasoma neno lake? Mara ngapi unakuwa na kiu cha kusikiliza ujumbe? Unasikia moto unawaka, unakuwa na kiu, nisikilize ujumbe. Hata ujumbe kupitia mitandao unaotumiwa na watumishi wa Mungu. Kuna ambao wengine unaona ni kawaida, yale si yale yale, si yale yale, sina muda. Lakini muda wa Facebook haukose, muda wa mambo mengine kuongea kwenye WhatsApp haukose, muda wa kuongea mambo, kutazama mapicha, kutazama mambo ya dunia haukose. Lakini ujumbe wa Mungu shetani anakunyang'anya. Naomba leo mwambie Ibilisi, nimeelewa muda wangu kuna uzuia nisisikilize ujumbe, nisiweze kuongea juu ya Kristo ambaye ni mkombozi. Kuanzia leo nitamtangaza Yesu, nitamshuhudia Yesu wa msalaba, nitamshuhudia Yesu aliyonikomboa, maana nimeelewa amepigiliwa msalabani ili mimi nikombolewe, ili mimi nipate uzima. Huyu Yesu ndugu yangu, sijui kama unaelewa, hata leo anaweza kusaidia katika tabu uko nayo, katika magonjwa uko nayo, katika mahali ambapo uone njia, mahali ambapo milango imefungwa, maisha yako yamefungwa, maisha yako ni kama kuna kuta, hauwezi ukaendelea, unaolifanya liende. Mwite Yesu wa Nazareti, mwambie Yesu wa Nazareti, Yesu anahitaji kusaidia, lakini unakubali kuweka matumaini kwake. Wengi wanapoona wafanikiwa hapo hapo wanasema, yu Mungu ninaomuomba ni Mungu gani? Mbona kuna mchumba na kuja haraka? Nilikuwa naenda kuomba ili nipate mchumba, nilikuwa naenda kuomba ili niweze kufanikiwa, niweze kupata msaada, ili kupitia hapa niweze kupata msaada fulani. Lakini akiona hayo ambayo alikuwa anategemea sio amepata, anaanza kumwacha Mwenyezi Mungu, anaanza kuacha pole pole, anaanza kupunguza kuomba, anaanza kuacha kwenda kanisani, anaanza kuacha kwenda kuingia katika hekaluni kuomba. Hiyo ni sauti ya shetani. Sisi hatutaki faida ulimwenguni, lakini tunamtaka Yesu mahala ambapo anapokaa. Maana Zaburi ya 27 ule mstari wa 4 anasema, nina jambo moja ninaoliomba, nikale nyumba mwa Bwana, nione uzuri wake, nione utukufu wake. Sijui wewe jambo unaoliomba baba, wewe mama, binti, wewe kijana, ni bora niache kuoa, ni bora niache kuolewa, lakini niangamane na Yesu, nishikamane na Yesu. Nikikuwa na Yesu niko na kila kitu. Wewe binti ukikuwa na Yesu, wewe baba ukikuwa na Yesu, hata ikiwa maskini lakini una Yesu moyoni, wewe ni tajiri. Ninakwambia ni tajiri. Maana yake yule tajiri akifa leo hapeleke chochote, hapeleke hata dola moja, hapeleke hata shilingi moja, hapeleke hata faranga moja, hapeleke hata maundi moja, hapeleke hata kila era yoyote, hamuna. Lakini wewe, lakini moyo wake hakuna Yesu tena. Anaenda wapi ndugu yangu? Jana tulisikia kwamba waliosikiliza ujumbe wa jana, Ibilisi alipromoshwa, aliondolewa, alifukuzwa mbinguni na hakuna nafasi tena yake. Mtoto wa Mungu mwenye masikio asikie neno hili kusaidie kuweka matumaini kwa Bwana. Endelea kumcha Mungu na kumtumikia na kuwa na moyo wa huruma na kuogopa dhambi na kumkimbia Ibilisi. Maana unapomkimbia Ibilisi unaacha kutenda dhambi, na ukiacha kutenda dhambi, Yesu anausogelea. Yesu anakaa pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe, atafanya huduma pamoja na wewe. Maana Paulo anasema mimi siishi tena, ila Kristo anaishi ndani yangu, na ndiye anafanya huduma yake. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, na usiogope kuambia ujumbe wengine. Tumia ujumbe wengine. Kuna ambao wanatamani usikie ujumbe, kuna ambao wanatamani kuupata lakini hana uwezo. Wewe una simu lakini hata kusikiliza ujumbe unashindwa. Unashindwa. Ubarikiwe sana. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelezea zaidi, na ili Uweze kuendelea kusonga mbele na ukua katika kiroho na kuweka matumaini zaidi kwa Mwenyezi Mungu, maana hautaaibika. Juzi tulisikia kwamba watazama waliomtegemea Mwenyezi Mungu hakuweza kuachilia kamwe. Basi tunaenda kuita damu ya Yesu katika muda na saa hii. Tuite damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo na utendaji, iende kugusa. Mwambie Yesu, inawezekana muda na saa unaweza kumwambia Yesu, naomba nianze upya, naomba nianze upya kabisa, naomba nianze upya. Naye ataweza kuweka upya, atakuweka upya. Ukikubali kujiweka kwake, naye anakupokea. Ila unakubali ili damu ya Yesu leo inaweza kutoa katika mahali ulipo, inaweza kubadilisha maisha yako. Katika siku ya leo unaweza kuwa kitu kingine. Anaweza kukuponya, anaweza kukuvukisha, anaweza kurudishia amani katika ndoa yako, hapo kazini, anaweza kutoa jeri. Endelea kuita mtoto wa Mungu, usichoke na usichoke, maana Mungu hachelewi wala hakawie, lakini endelea kuweka matumaini kwake yeye. Faraka na baraka na furaha linapatikana kwake. Basi tunaenda kuomba, na usijiachilie kamwe. Omba pamoja. Kuna damu ya Yesu Kristo iliyotoka. Hiyo damu sijui, lakini ninajua ninapoita hiyo damu inaenda kushuka, na kuna ambaye inaenda kuponya, kuna ambaye inaenda kuwafungua tumbo waliokuwa watasa, kuna ambaye inaenda kuangamiza roho za kuangamiza, kupromosha mimba, kuna wengine inaenda kuvunja na kuharibu ile roho ya kutenganisha amani ndani ya ndoa yako hapo kazini. Unakubali kumwambia Yesu leo, ninakubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa neno lako na kuja uponye watoto wako. Inawarudishia tena matumaini, inawarudishia tena upendo kwako, inawarudishia tena uvumilivu, inawarudishia tena amani ndani ya moyo. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninamleta mtoto wako wa kiume na kike muda na saa hii ambaye ameweka matumaini kwako, haijalisha ni mgonjwa, ana magonjwa sugu au muda na saa atikisike, iko hospitalini, wengine kuna pumulia katika mipira, wengine ni mauti mauti. Bwana usinyamanze kimya, angalia ameweka mkono wake mahali panaumia, au amewekewa na ndugu yake. Angalia mama amewekea mtoto wake, amewekea familia yake katika muda na saa hii. Bwana Yesu, naomba achilia damu yake kanene mema, maana damu yake kanene uzima. Hiyo damu yako Bwana iliyotoka Kalvari, iliyotoka Rwavorabasaka rishandorobosika rishandorobosaka ritandarabasaka, damu ya Yesu Kristo ikatengeneze, ikaharibu vivimbe iliyo ndani ya tumbo lako baba, wewe mama, wewe kijana. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inatengeneza, homa inatoweka, vikorozi vikatoweke. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu. Kubali kunywa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, ninakubali kunywa damu yako, ninakubali kunywa damu yako. Endelea kuita, endelea kuita. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inawiwisha kabisa, inawiwisha kabisa. Mwambie Yesu, Yesu anatengeneza mishipa, Yesu anatengeneza mifupa, Yesu anaunganisha. Mara ambapo kuna maumivu, mara ambapo operation ya kwenda vizuri, kila mara unaenda kusikia maumivu, mwambie Yesu, gusa, gusa tumbo langu, gusa ruavuni mwangu, gusa mguu wangu. Yesu akuweke mikono, Yesu akuonye, Yesu akutakase, Yesu akuponye. Anaponya roho na mwili. Yesu anaponya roho na mwili kwa damu yake Yesu, kwa damu yake Yesu. Hiyo damu inanena mema, hiyo damu inanena mema, inanena mema. Vigonjwa vinatoweka, presha inatoweka, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kutoka damu, Kunatoka damu kila mara, damu inatoka katika muda na saa hii. Rabasaka, rabasaka, inafungwa kwa jina la Yesu, inafungwa kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna harisha, ikiwa kuna harisha, unaharisha, unaharisha, unatapika kwa ajili ya magonjwa, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu juu yako, ninaachilia damu ya Yesu juu yako. Asante Bwana Yesu, enda kutengeneza na walio na vivimbe, ruvimbe katika mkononi, Yesu tengeneza, nyosha baba huyo, nyosha kivimbe kile, towesha Bwana, linganisha mguu wake, uweke salama. Magonjwa ya mapepo, mapepo amewasumbua, amemsumbua muda mrefu, natowesha kwa jina la Yesu, na gasike muda na saa hii, hiyo pepo, hiyo roho, hiyo jini, naamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, naachilia moto ikatoweke, ikamwachilie, iachie maisha ya mama huyo, iachie maisha ya binti huyo, kijana huyo, baba huyo, kwa jina la Yesu, na isimurudilie tena kwa jina la Yesu. Ratarabasika, ratarabasika, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa ya vifafa, kila mara ni kudondoka, kila mara ni kumeza madawa, kila mara unadondoka, kila mara umeona umekosa amani, lakini naachilia hiyo damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka. Yesu ulioponya, Yesu ulioteketeza, uliteketeza hapo zamani, uliponya magonjwa hayo, magonjwa ya ukoma, magonjwa ya ukoma, magonjwa ya paralizi, magonjwa Bwana ukatengeneze. Ponya mama huyo, ponya mtoto huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, uponyaji wa kansa ndani ya kizazi, pokea uponyaji, uponyaji wa ukimwi. Yesu, tengeneza damu ya mama huyo, tengeneza damu ya kijana huyo, irekebeshe Bwana, maana alikukubali kupokea, alikubali kupa maisha, alikubali Bwana Yesu, aliamuru kubadilika maisha na Bwana bakiza kuishi, amekabisa wewe. Yesu, usinyamanze kimya, naomba ukamuguse, ukamuguse. Unaweza Bwana Yesu kuibadilisha afya yake katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Tembea walio jeri, walio katika vifungoni Bwana, waliosingiziwa, Mungu ingilia hapo jeri. Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, wateteye. Fungua mlango ambapo hakuna mlango. Wamekata tamaa, wanakulilia Bwana, wameweka matumaini kwako. Usinyamanze kimya, achilia kamba zikatike, minyororo ikakatike, risa korobosika, rikasokorobosika, rikasokorobosika, ikakatike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tawala ndoa ya baba huyo, mama huyo anatoa machozi, analia kila mara kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mke wake. Achilia amani Bwana, ulichokiunganisha ulisema kisikuwa kukitenganisha. Bwana achilia amani, ondoa shetani, shetani ya utenganisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo roho naiteketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Gusa tumbo ya wajazito, gusa wajazito, waguse watasa. Yesu wakafungue tumbo, hiyo tumbo ya tasa, naamuru kwa jina la Yesu, ambaye ameweka matumaini kwako, ambaye anakubali kama Yesu naweza. Yesu katimize, akaone Bwana ukimtendea makubwa akiwa mjazito naye, badala ya kuwa ya kuitwa tasa, kwa jina la Yesu. Yesu nena furaha, atakushukuru, atakutukuza, atakurudisha shukurani. Asante Mungu, na utaongezeka nasi tukapungue Bwana. Basi shukurani zote zikurudilie. Enda kuwasaidia watoto wako walio katika tabu na shida, walio katika mashuleni, walio darasani na wengine Bwana, na kuhitaji msaada, uwasaidie na uwaokoe na ukawajibu kulingana na mapenzi yako. Basi nimeomba na kuamini, maana tunaomba kwa machache, ila unajibu kwa mengi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi nikutakia kila heri. Mwenyezi Mungu aende kubariki, abariki unapotoka, unapoingia, abariki kazi ya mikono yako, abariki uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana. Tuzidi kuombeaniana.
Endelea kuniombea usiku na mchana. Mungu aende kunipa na kunifunulia maandiko na kunipa ujumbe kwa maombi yako, na huduma itaendelea kusonga mbele, maana mimi peke yangu siwezi. Nakushukuru sana unaozidi kuniombea. Mungu akubariki, aongezee siku, akupe afya na kuwezeshe ili siku moja urithi ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe, maana nikitafakari mwisho wangu utakuwaje? Maana ukitafakari mwisho wako utakuwaje? Hakika utaogopa dhambi na utatenda mema. Tumtangaze Kristo, tusiogope kumshuhudia Kristo. Ndugu zangu, Kristo anaishi. Usiogope kumshuhudia kama Kristo yupo, yupo na kazi zake. Hakika ulimwengu kajue kama Yesu yupo, bila woga, bila hofu. Ubarikiwe sana, na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri mtoto wa Mungu. Amina.